Wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likipiga kura ya ndio kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza, Israel na Marekani zimepiga kura ya hapana juu ya azimio hilo la Umoja wa Mataifa. Israel na mshirika wake mkuu Marekani walikuwa katika nchi chache na wawakilishi wao wakizungumza na kupiga kura dhidi ya maazimio ya Umoja wa Mataifa. Naibu balozi wa Marekani wa Umoja wa Mataifa Robert Wood alikariri upinzani wa Washington kwa azimio la kusitisha mapigano kabla ya kura na kuwakosoa Wapalestina kwa kushindwa tena kutaja shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel ambalo liliua takribani watu 1139 na kuona zaidi ya Waisraeli 200 wakichukuliwa mateka huko Gaza. Wakati ambapo Hamas inajitahidi kutengwa kutokana na usitishaji mapigano nchini Lebanon, rasimu ya azimio la kusitisha mapigano Gaza inahatarisha kutuma ujumbe hatari kwa Hamas kwamba hakuna haja ya kujadiliana au kuachia mateka, alisema. Kabla ya kura hiyo ya Umoja wa Mataifa, balozi wa Israel wa Umoja wa Mataifa Danny Danon aliwashutumu wafuasi wa maazimio hayo kwa kushirikiana na Hamas kwa kutaka kusitishwa kwa mapigano leo bila kuhutubia mateka. Mkutano huu wa mara nyingine tena utaunga mkono wale wanaotumia silaha za mateso ya binadamu, Danon alisema. Ingawa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yanalazimika kisheria, maazimio ya Baraza Kuu sio, ingawa yanaakisi maoni ya ulimwengu. Hata hivyo, kundi la wapiganaji la Hamas katika mkutano wake huko Cairo na wapatanishi limekubali juu ya kusitisha mapigano kwa kile kilichoelezwa na Israel kwamba Israel ibakishe wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza kwa muda. Hata hivyo, imekubali pia kuachia huru mateka, lakini pia imekubali kwamba ipo tayari kwa namna yoyote kusitisha mapigano. Wapalestina na wafuasi wao walikwenda kwenye Baraza Kuu baada ya Marekani kupinga azimio la Baraza la Usalama la Novemba 20 lililotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Lugha ya azimio la kusitisha mapigano lililopitishwa na baraza hilo ni sawa na maandishi ya azimio lililopigwa kura ya turufu ya Baraza la Usalama na linataka kusitishwa kwa mapigano mara moja bila masharti ya kudumu kuheshimiwa kwa pande zote, huku pia ikikariri takwa la mara moja na kuachiliwa bila masharti mateka wote. Balozi wa Palestina Umoja wa Mataifa Riyad Mansour alisema wiki iliyopita wakati wa siku ya kwanza ya mjadala katika kikao maalum cha baraza hilo kuhusu suala hilo kwamba Gaza ni moyo unaovuja damu wa Wapalestina. Picha za watoto wetu wakiungua kwenye hema bila chakula matumboni mwao na bila matumaini na uwepo wa macho kwa siku zijazo, na baada ya kuvumilia maumivu na hasara kwa zaidi ya mwaka mmoja, inapaswa kusumbua dhamira ya ulimwengu na kuchukua hatua haraka kumalizia jinamizi hili ambalo limeanzishwa na Waisraeli wakishirikiana na Marekani. Hata hivyo, balozi huyo amesema kwamba wakati huu ni wakati wa kumaliza mapigano katika ukanda wa Gaza ili kunusuru raia wasiokuwa na hatia. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi kutaka kusitishwa mara moja kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na kueleza kuunga mkono kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Bunge siku ya Jumatano lilipitisha azimio la kutaka kusitishwa kwa mapigano mara moja bila kuwepo masharti na kudumu huko Gaza, ambalo lilipitishwa kwa kura 158 za ndio kutoka kwa bunge hilo lenye wajumbe 193 na kura 9 za kupinga huku 13 zikikataa. Azimio la pili lilionyesha kuunga mkono UNRWA na kuchukizwa na sheria mpya ya Israel ambayo itapiga marufuku shughuli za shirika hilo la Umoja wa Mataifa nchini Israel lililochukuliwa kwa kura 159 za ndio, ambapo 9 zilipinga na 11 zilijizuia. Azimio hilo linaitaka Israel kuheshimu mamlaka ya UNRWA na kutoa wito wa serikali ya Israel kutii wajibu wake wa kimataifa, kuheshimu fursa na kinga za UNRWA na kutekeleza wajibu wake wa kuruhusu na kuwezesha usaidizi kamili wa haraka, salama na usiozuiliwa wa kibinadamu katika aina zake zote za ndani katika ukanda wote wa Gaza. Kura zote mbili zilihitimisha siku mbili za hotuba katika Umoja wa Mataifa ambapo spika baadaye alitaka kusitishwa kwa vita kwa miezi 14 vya Israel dhidi ya eneo la Palestina ambavyo vimesababisha vifo vya takribani watu zaidi ya 44,805 wengi wao wakiwa wanawake na watoto wa Kipalestina na kujeruhi 106,257. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni kwamba Marekani pamoja na Israel zimepiga kura ya hapana katika kura iliyopigwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.